Kwa mipira kidogo nashughulikia na mambo ya Simba tu kwa sasa hivi. Akili yangu yote iko katika mambo ya Simba tu sasa hivi, ubaya ubwela. Ukileta ubaya tunakuletea ubwela.
Bwela nguvu moja.
Naam.
Ubaya ubwela mpaka uwanja wa New Amaan Complex.
Sisi uwanja wote. Uwanja wote, na ukiona sisi mtu katutangulia kwamba ule ubaya ubwela watu haukutimilia, basi tukija tukutana mara pili tunakufanyia, tunakurejeshea. Kama ulikula unatapika, kama alivyosema msemaji wetu, umekula mbili zetu utatapika mbili zetu na tunakupa nyingine.
Ndio.
Huu ndio ubaya ubwela.
Ndio.
Pahali popote, sio uwanja wote, sio complex tu ya Amani. Hata complex ya Chamazi, popote, kiufupi popote utakapotuweka sisi ubaya ubwela, tunaleta ubaya ubwela. Naam.
Bwana Berkane na imesemekana kwamba walifanya booking mapema sana kabla hata mchezo wa kule hujachezeka. Ni kweli?
Hata kama itakuwa ni kweli siwezi
Booking ya hoteli huku Zanzibar.
kujua hilo, sijalifuatilia, lakini hata kama itakuwa ni kweli, mimi na imani kwamba kuna wanawake wengine wanakuwa na kosa na mwingine wanaolewa na wengine, hii imo. Kwa hivyo kama kabooking yeye mapema, inawezekana pia ni kabooking mapema, lakini tunataka matokeo uwanjani. Sisi tunachokitazama kutupa imani kwamba timu yetu inaweza ikafanya kile tunachokitaka sisi. Walichokila tunataka wakitapike. Hichi ndio tunachokitaka sisi.
Namna ambavyo kikosi chako unakiona kinakwenda kupeleka ubaya ubwela?
Mpaka sasa hivi sina wasiwasi na mchezaji hata mmoja, kuanzia benchi la ufundi, kabineti yote ya viongozi, washabiki ambao ndio watu wa mwanzo. Basi mimi sina wasiwasi, hususan wamenipa moyo kwenda kuona hapa bandarini jinsi walivyopokea timu yao na jinsi walichokifanya.
Baada ya mchezo kupelekwa New Amaan Complex, mashabiki wengi wa Simba walionekana kuwa na hofu kidogo.
Ongea kwa nguvu. Kwa nguvu.
Pengine
Kwa nguvu.
Hii inatokezea, lazima mtu unakuwa na hofu na nyumba ambayo hujazoea. Ni nyumbani, complex ya Amani ni nyumbani. Lakini tofauti nyumba yako wewe na nyumba ya baba. Umemtoa mkeo nyumbani kwako kaja kuugulia kwa baba. Tofauti mauguzi utakayoyatoa kwa baba na tofauti mauguzi utakayoyatoa kwako wewe. Kwako wewe unakuwa na uhuru. Hata ukisema nimuuguze mke wangu na seruni is okay. Kwa baba yako huwezi kufanya kitu kama hicho. Kwa hivyo ni nyumbani complex, tunauheshimu uwanja, tunaheshimu serikali kwa kutupa uwanja, tutafanya kile ambacho wanakihitaji wao wana Simba. Kama ikiwa wana Simba na wachezaji vile vile wamejitolea kwa hali yote kwamba litakalo kuwa na liwe, lakini tunachokitaka sisi kwamba uwanja complex hauwezi kutuzuia kupata matokeo.
Mashabiki wa Simba wa Zanzibari, pengine mwatoe hofu mashabiki ambao watakuja kutazama mchezo huu. Inasemekana kwamba uwanja wa New Amaan Complex ni mgumu kwa wana Simba.
Ndio kile nilichokizungumza. Ni mguu tunaupa ugumu kwa sababu ni uwanja wetu, ni uwanja uko ndani ya nchi yetu, ni uwanja tunautegemea kwamba baada ya kiwanja fulani kama kitafeli tutatumia kiwanja fulani, lakini unakuwa hujakizoea kiukamilifu. Kiufupi tunaweza tukasema kwamba sote tunakuwa kama ni wageni, lakini sisi hatuna ugeni wa hivyo.
Unafikiri
Zitatushinda baadhi ya switch tu kuacha kwamba ya jikoni hatujui ipi, lakini ya kuingia chumbani hatushindi.
ugumu ni ndani ya uwanja ama nje ya uwanja?
Kiufupi naweza nikasema ni nje ya uwanja, ndani ya uwanja tuko vizuri, idara zote.
Sasa mmejiandaje nje ya uwanja kama mashabiki?
Kama washabiki tutakabiliana na hali yoyote itakayotokea nje ya uwanja.
Ni kutokea hapa visiwani Zanzibar na hii ni Bwigane TV. Hakikisha una subscribe, comment na kulike. Tuko hapa kuripoti matukio ya Simba Sports Club ambapo tayari wametua hapa na hapa ni bandarini. Msafara tayari unakwisha kuondoka tayari kwa maandalizi ya mchezo wa fainali wa pili. Mchezo huu ambao utakwenda kupigwa tarehe 25 Jumapili ndani ya dimba la New Amaan Complex. Na mimi ni Cosma Constantino, CEO presenter ya michezo. Niko hapa kuripoti kuanzia leo mpaka itakapofika siku ya mchezo tarehe 25. Karibu.